Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ndani ya Tanzania, Steven Seagal, maisha ambayo alipitia ndani ya Tanzania. Alafu kila tukifanya shooting hivi linapita
Treni
ile treni, kila tukifanya shooting lazima usikie honi.
lazima lipite, inaonekana tuna damu nalo hii.
Tuna damu nayo inawezekana. Okay, inshallah. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya Steven Seagal ndani ya Tanzania na ndugu zetu wadau mbalimbali. Kuna washaji zetu ambao kwenye YouTube wanatufuatilia sana. Kuna kutoka Zanzibar ambao wajiita, kuna mtu anaitwa Mandonga sijui ya wapo wengi, lakini sijanakili majina yao, lakini wako wengi kwenye tufuatilia kwenye channel yetu hii, na ndo utasikia mimi ndo wa kwanza, mimi wa pili, mimi wa tatu.
Yeah, thank you. Mandonga, Mr. Mandonga. Okay. Yeah. Eh. Ah, okay.
Sema majina kesho inshallah nitakaa nayo karibu.
Inshallah, inshallah.
Umeona?
Tutawataja kina wadau wetu.
Tutawataja mmoja mmoja pia wadau wetu sana.
Unajua tuna wadau wengi sana ambao wanatufuatilia, lakini vile vile ni kitu rahisi sana kuwa unamzoea mtu kwamba kila siku anakopo yupo hayuko active, yani
Yuko active yani. Anatufuatilia sana kwenye kipindi chetu cha TikTok na YouTube.
yeah.
Kwa hiyo tutawataja inshallah, siku tutachukua karatasi tuandika majina yenu, tuwataje ambao wadau wakubwa sana ambao mnatusupport pia kwenye YouTube, ambao mnatusubscribe pia kwenye YouTube yetu na mnatulike, mna comment pia.
Yeah.
Kwa hiyo zikiwa comment nyingi nitaangalia nani mwenye comment nyingi, jina lake nitakuja nalo pia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo msisahau pia kushare na YouTube kwa watu mbalimbali, na pia msisahau kulike pia video zetu za YouTube ili tupate kwenda viral zaidi, watu wakatujua vizuri zaidi.
Kabisa.
Na tuko na Steven Seagal hapa. Steven Seagal sio tulishia pale, jamaa alikwenda aliiba akakatwa miguu katika akaenda kwao huko.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nataka utupe story ambayo nyingine, ambayo unaona story ambayo hutoisahau pia.
Yeah, okay, asante sana, nashukuru kwa sababu jinsi unavyonielezea kwamba niwape story ambayo mimi mwenyewe sintoisahau katika maisha yangu. Ni kweli imekuja ghafla tu. Unajua kama stori zetu si huwaga hatuziandai papo kwa papo, yani kwa maana hiyo hapa yenyewe hapo ulipokuwa unaniambia Bwana Steven Seagal, elezea jinsi matukio na maisha yako ndani ya Tanzania, jinsi unavyoishi mazingira, kutokana na wewe unanijua vizuri na ukaniambia nifunguke, lakini mimi nilikuwa nawaza, lakini katika kuwaza kwangu nilikuwa bado sijajua nitaongea story gani, lakini nitaongea story kuhusu huyu jamaa ambaye nilikuwa naye akavunjwa miguu, ambapo hii story nayo vile vile nilikuwa naye vile vile.
Papo kwa papo
Huyu jamaa kusema kweli ni mtu ambaye kwa kweli sio jamaa, yani ni dogo tu. Mimi ni mkubwa, yeye ni dogo, lakini yeye yani ni mjanja sana. Unajua mjanja yani ni mtu ambaye yani mtu huu yani ni mwepesi, mtu wa kufikiria haraka na mtu wa maamuzi magumu. Kwa hiyo siku hiyo, siku moja aliniambia twende tukatembee, lakini katika
Siga, kabla hujaendelea kwanza hapo, tuna mdau wetu mkubwa ambaye anatusapoti pia, anaitwa Usi.
Usi
Usi, lakini wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
ina lillahi rajiun. Yeah.
Leo mshaji wetu anaitwa Usi ametutoka, amefariki, na ni mdau mkubwa ambaye yupo kwenye, anafuatilia sana vipindi vyangu pia.
Yeah.
Ni ndugu yetu pia, anatoka Zanzibar, lakini akifanya kazi hapa airport. Amesafirishwa leo kwenda Zanzibar, ni marhum sasa hivi anaitwa Usi. Kwa hiyo tunawapa pole familia yoyote ya ndugu yetu Bwana Usi. Tuko pamoja katika kipindi hichi kigumu pia. Kwa hiyo tuendelee Steven Seagal.
Ya katika kuendelea katika micharazo, katika kumwaga moto, ninavyokumbuka, ninavyoelezea matukio ambayo kwa kweli ya huyo dogo na mimi pamoja pia, maana nisimuongelee yeye nikaficha ya kwangu mimi.
Ya huyo dogo.
Ninapomwongelea mtu ina maana muongelea kwamba nilikuwa naye. Kwa hiyo wote tulikuwa tabia moja, lakini vile vile yeye alikuwa kama muongozaji wa kipindi, kama director, kama Mr. BAB SEIF hapa kama unavyomuona, yeye ndio kiongozi anayeongoza kipindi. Kwa hiyo dogo naye alikuwa katika position hiyo hiyo. Mimi kama unavyojua Steven Seagal, ukiniswitch injini inawaka. Kwa hiyo dogo mimi siku hiyo alinielezea Steven Seagal no, kwa sababu yeye katika elia zake wanaishi watu ambao kidogo alhamdulillah wana uwezo, na jinsi yeye anavyotambua, anatambua wapi ambapo tunaweza tukaelekea ili kupata mali na zile mali kuzibadilisha ili zikawa ugali moto. Kwa hiyo dogo kwa kweli siku hiyo kama kawaida yetu maeneo yetu huwa tunakutana maeneo ya Banana. Kwa hiyo Banana pale ni sehemu ambayo kama ni big station.
Na kama big station pale, unajua mchana kutwa watu tunakuwa hatuonani, lakini inapofikia mida ya usiku watu wengi ndio tulikuwa tunakutana pale, alafu kila mtu anakopo anachagua njia zake wapi aende, ili kusudi akasake kile ambacho anataka kukipata au chochote atakachokipata, ili mradi tu unakibadilisha kile kitu kinageuka kinakuwa ugali moto.
Kabla hujaendelea hapo kwa ugali moto, unasema kwamba Banana ndiyo kituo kikubwa ambacho cha kusupply, yani kwamba mnaenda wapi.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nataka niulize kitu kimoja pale mnapokuwa kwenye grupu lenu kwamba tunataka twende tukaibe sehemu fulani au tukakabe sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mnapeana mipaka, yaani kwamba bwana wewe utakwenda, mfano mathalan utakwenda labda Karakata, sisi kwa tukugusi leo, nendeni nyinyi, ndio ina maana kwamba hivyo yeah.
Yeah. No, sio hivyo, haina maana hiyo, kwa sababu unajua katika mambo ya utumiaji wa madawa ya kulevya, unajua hata kama mnakuwa wote ndio mnakuwa wezi, lakini mnakuwa mpo kwenye grupu moja, ila isipokuwa tu mnakuwa yani mnachaguana wawili wawili, maana wewe unajua tabia za wezi, wezi maana yake yani unatembea wawili wawili au kama wamezidi watatu, lakini sio grupu moja kwa pamoja mna discuss kwamba nyi piteni huku si tupite huku. Hapana, yani pale ujue kila mtu anaangalia muda wake na kila mtu anatoka jinsi anavyofahamu wapi anaenda. Kwa hiyo wakati mwingine haufahamu wapi unakwenda, ili mradi tu kwa sababu unafikiria kwamba utaamka una rosto, utaamka unaumwa, utaamka una hela utumiaji ya kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo unajikuta unaenda sehemu yoyote bila kufahamu wapi unakwenda, lakini as long nini huwa unatembea usiku, umeona? Kwa hiyo katika mazingira yale pale, ukweli ilikuwa kwamba inapofikia mida ile ya usiku, namaanisha majira ya saa 8. Majira ya saa 8 ilikuwa ni kwamba kila mtu anatawanyika, na kila mtu anapotawanyika anajua wapi anapokwenda. Lakini kwa upande wa yule dogo na mimi ilikuwa kama tunaendana hivi pamoja. Kwa hiyo yeye alikuwa kila akiniona mimi lazima anichukue, lazima atakuwa atamdisappoint mtu, au hata kama alikuwa na promise na mtu, lakini lazima atanifuata mimi. Lakini siku hiyo ulivyoniambia nihadisie kwamba sitosahau katika maisha yangu, ni kwamba imekuja naturally katika kichwa changu na ninaikumbuka, ambapo kwa kweli dogo alinitoa katika maeneo, lakini katika maeneo alionipeleka alikuwa maeneo ambayo ni hatari sana. Na kama hatari nahadisia kwamba hatari kwamba tumepita katika maji ya kina kikubwa sana, kina kinachotisha, namaanisha katika mto ule unaoitwa mto Msimbazi. Unajua mto Msimbazi?
Unajua
Ya, kabla hatujapita ule mto Msimbazi, ina maana kuna msitu mkubwa sana ambao na wenyewe unatisha, unagiza kinene, lakini ndio huo huo seminari.
sio seminari. Aha.
Kwa hiyo yani kwa kweli ni ukweli, lakini alo, kila nikikumbuka ndo yani wewe ulivyoniambia nihadisie kwamba vitu ambavyo sitovisahau katika maisha yangu. Siku hiyo bwana dogo kweli alikuwa ananiongoza. Sasa katika kuvuka katika ule mto, tumetoka Banana hiyo, lakini katika kuvuka katika ule mto, ule mto ulikuwa na maji mengi sana kiasi kwamba yani ilikuwa inatisha mtu. Kama ukiwa mtu wa kawaida tu hivi hivi hauwezi ukavuka, kwa sababu kwanza utahofia kwamba ule mto unavukaje. Lakini kwa sisi akili zetu tukiwa tunatumia madawa kulevya huwaga hazifikirii kifo, huwa zinafikiria fedha kwanza, sio kifo. Kwa kweli yani ni
Kwa hiyo yani nyinyi amfikirii kifo haya
kifo yani unakiweka nyuma, yani hela ndio inakuwa mbele.
bwana, ndio maana nyinyi hamuogopi kufa kumbe.
We, yani kufa unakuwa uogopi, yani tofauti unaona, bwana, yani hela ile, yani hata kama ukitegeshewa unaenda kunasa. Ukitegeshewa mtego unaenda kunasa kabisa. Kwa hiyo yani kifo ukiogopi, kwa sababu ya mazingira tulikuwa tunatembea. Kwa kweli ukiangalia na nikikumbuka naona da, alo, hivi kwa mfano mtu anatokea ananipa ofa majira saa 8 za usiku, nikakatize katika msitu wa seminari au nikakatize katika mto wa Msimbazi ukiwa umejaa maji, kwa sasa hivi nitaogopa, kwa maana nitakuwa nahofia kwamba hii ile kitu ambacho nilichoahidiwa nitakuwa sikipati, isipokuwa nitapoteza maisha. Lakini kwa upande tulivyokuwepo before tukiwa tunatumia madawa kulevya, tulikuwa yani watu ambao tulikuwa no fear, yani kwamba anything is gonna happen, yani is okay. Kwa maana hiyo yani tulikuwa tunafanya vitu ambavyo kwa kweli ndio maana navihadisia hivi leo ni vitu ambavyo vya ajabu vya kustaabisha. Lakini wakati huo tulikuwa tukikatiza katika msitu wa seminari, msitu unatisha, msitu unagiza, alafu msitu sisi hatuna tochi sasa. Lakini wakati huo huo dogo yeye anakwenda kama master plan, alafu yeye anaaminia kwamba Mimi nipo na mimi anaaminia kwamba mimi nitatumia nguvu ili kusudi tuchukue chochote ili tupate ugali moto. Kwa hiyo katika msitu wa seminari tuko tushaukatiza, lakini sasa tunaingia tena katika mto wa Msimbazi. Unajua mto wa Msimbazi ulivyokuwa mpana, mpana vibaya sana. Sasa kwa kweli tulianza kuvuka katika mto, lakini tulianza kuvuka katika mto kila tunavyozidi kwenda yeah.
Hapo kabla hujaendelea kwanza, hapo kabla hujaendelea. Wakati huo ulikuwa ukitoka upande gani? Kwa sababu mimi nafahamu kwamba mto wa Msimbazi unaanza kuvuka mto wa Msimbazi alafu unakuja msitu wa Seminari.
Yeah.
Au sio?
Ndiyo.
Sasa wewe unaniambia kwamba umevuka mto wa Msimbazi.
No.
Yeah.
Ah, okay, wewe
Wewe umeniambia umevuka mto wa Msimbazi, umeanza kuvuka msitu alafu kuja mto wa Msimbazi. Aidha mwe mnatokea kule seminari mnakuja hivi au mnatokea huku Stakishari kuelekea seminari.
Yeah, lakini ujue nini kutoka unajua wewe bwana, wewe unahoji vizuri, mmoji vizuri, yani ulivyohoji ni vizuri.
Ah, mimi lazima nikuulize. Maana mimi nimejiuliza hapa.
Unajua, sikiliza, wewe uliposema seminari na mimi akili yangu ikaingia seminari, lakini uliposema msitu ule wa Stakishari ndio uko sahihi sasa. Kwa sababu kama nilivyoelezea kwamba tukiwa tunatokea Banana, ukiwa unatokea Banana ina maana uanzii msitu wa seminari, unaanzia msitu wa
Msitu wa Msimbazi. Unaanzia mto wa Msimbazi alafu unaingia ule msitu wa nini? Au aidha uingie kwa kule.
Yeah.
Uingie kwa upande mwingine kule. Lakini ukiingia upande wa Stakishari huu hakuna msitu.
Yeah. Upande wa nani Stakishari hamna msitu?
Huu karibu na daraja ile ambalo la zamani pale. Hakuna msitu. Labda uanzie kule nyuma kabisa kule. Wewe ulianza ni nyuma, ulianzia ni mbele.
Ukianzia huku mbele huku, kama unatoka Stakishari ukiwa unashuka chini, kuna sehemu kuna nani, kuna msitu watu wanaimbaga imbaga mziki au juu, au sio msitu?
Ule sasa sio ule bado ni nusu ya msitu, yani sio ule msitu mkubwa. Msitu mkubwa ni upo kwenye seminari. Ina maana ule kijimsitu kidogo pale wanapoimba imba nyimbo pale.
Ya.
Ukitoka kwenye kile kimsitu ndio unaingia kwenye kuvuka maji. Ukitoka kwenye kuvuka maji ndio unaingia msitu wa ule msitu wa nini? Wa seminari.
Ndiyo.
Mimi ninavyojua mimi, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa nikienda nikiogelea kule Msimbazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo msitu wa seminari ndio mkubwa. Kwa ule msitu umegawanyishwa kidogo na maji pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo maana robo iko huku, lakini sio msitu mkubwa.
Sasa. Ndiyo.
Baada ya hapo ndo kuna msitu mkubwa wa seminari.
Sawa. Ndiyo. Wa seminari.
Ndio hata wasanii wengi wanaenda kuimba. Kwa hiyo
Kwa hiyo yani tulivyovuka pale, lakini kabla hatujavuka tulikuwa ina maana kila tukipiga hatua yani tunazidi kudidimia, tunazidi kwenda chini. Lakini wakati huo tunazidi kwenda chini, tunaangalia masaa, na masaa yalikuwa yanakwenda. Ina maana kila mtu alikuwa anawaza kwamba fedha tunaipataje? Yaani ina maana pale sisi tulikuwa tuko tayari hata tupotee katika ule mto.
Msitu mtu wa Msimbazi.
Kwa sababu tulikuwa kila tukipiga hatua tunazidi kuzama. Lakini nikiangalia yeye dogo, yeye alikuwa mfupi, mimi kidogo mrefu, nimemzidi kwa urefu. Lakini vile vile dogo alikopo yeye ndo anajaribu kwamba yeye ni mastermind, kwamba yeye hataki kushindwa. Yaani kwa maana hiyo maji hata angemfikia kwamba aonekane hata kichwa, angeamua kuogelea tu, ili mradi tu tuvuke twende ng'ambo. Lakini wakati huo huo ilikuwa kwetu kama tonge nyama. Kwa hiyo yani ilibidi sasa pale tukavuka kweli, lakini baada ya kuvuka, lakini nguo zetu zote zikawa zimeloa. Sasa baada ya nguo kuloa, kwa kweli ilikuwa ni kitu ambacho cha kushangaza na kitu cha ajabu. Maeneo tunayokwenda mimi siyafahamu na sijui kwamba tunaelekea sehemu gani, lakini dogo kutokana na utaalamu wake, dogo ujue ndo maeneo yao ambayo walikuwa wanashinda na ni karibu na nyumbani kwao, kwa hiyo anapajua vizuri. Lakini sasa yeye alikuwa ni muongozi ambaye ananiongoza mimi. Lakini katika kutembea tembea vile vile tulikutana na sehemu moja hivi tukakuta nyumba. Lakini tulipokuta hiyo nyumba vile vile, yani cha kwanza yani ilikuwa ni kwamba dogo, yani ile nyumba ina maana alikuwa ameshai point, alikuwa anajua tunaenda wapi. Wakati huo mimi kama Steven Seagal niko sifahamu tunapoelekea, ila isipokuwa baada ya kufika katika ile nyumba dogo yeye alinionyesha na akaniambia, bwana, humu ndo kuna mali, kwa hiyo inabidi tuingie ndani ili kusudi tukakutana na mali.
Mali gani hizo?
Sasa tulipokutana mule ndani sebu bwana, mali gani hizo? Wewe jali lako eh? Mimi nakuachia bomu ujue.
Mimi akija sema bwana Steven Seagal huyu hapa jamani. Katoa siri za kambi jamani, Seagal huyu hapa.
Sasa mimi lakini tumeniambia nifunguke.
Jamani huyu sio kwamba anafunguka, yani tunafundisha jamii kwamba watu wapo ambao ni wezi ambao wanaiba pia.
Ya.
Kwa hiyo tunafundisha jinsi Wizi unavyokuwa na huyu jamaa sasa hivi wizi ameuacha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anapingana watu kwenye kuiba.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ina maana anatupa sisi utaalamu watu wanavyoiba ili tupate kujua mafunzo.
Yeah.
Kama mimi kuna funzo moja nilitufunza siku zile pale kipindi cha nyuma kwamba unavyopiga fensi kule kujenga karo, ile karo inawapa support huwezi kuingia ndani ya nyumba na kuruka kwenye hilo nimelifikiria hilo swala la karo pia.
Yeah. Kalo lile, ya. Kuingia, ya. Na Ndio.
Kwa hiyo umenifunza kitu kwenye hilo swala la karo. Kwa hiyo hata hivi tunavyojifunza hapa kwa wewe, yani tuna watu wengine tunafunza pia.
Sawa sawa. Ya.
Umeona?
Tupo katika kufundisha na
Kwa hiyo sasa baada ya kuingia ndani kuna mali
baada ya kuingia ndani kwenye mali, kwa kweli yani sisi tulipoingia ndani, lakini vile vile kama nilivyokuelezea na umeenda mbele, lakini na mimi nilikuwa ndo huko huko ndo ninapoelekea. Ina maana pale, kwa sababu ukuta unakuwa mrefu, na kama ukuta mrefu, unajua staili yake jinsi ya kuingia ndani, kwamba ili wale ambao wahusika wa ndani wasisikie.
Wajua wewe hata vitu
Hata unacheka nini eh?
kumbe hata miti unapanda wewe. Miti si kama kule ulipanda ule mti mmoja ule. Tuendelee.
Basi bwana, ikabidi bwana dogo kweli, kutokana na wote tuko juu, na ilikuwa kwamba hamna mtu ambaye atangulie ndani isipokuwa wote inabidi tuingie ndani. Ila sasa tulipoingia ndani, kwa kweli tulikuta katika store hii ambayo ilikopo iko nje ya nyumba, yani ipo ndani ya yadi, lakini ni kwa mfano store, si unajua maana store kwamba ina maana tulielekea moja kwa moja mpaka store, na store inapoonekana ni kwamba ilikuwa imesauliwa kufungwa, yani ilikuwa imeachwa wazi.
Story anajua.
Yani kwa maana hiyo wenyewe walikuwa wanaita kwa Kiswahili wanaweza wakasema kama shamba la bibi yani.
Najichukulia
Ina maana kama endapo tungekuta mazingira magumu, labda wenye store wameloki, wamefunga na kufuli, au labda wameifunga kistaili yoyote kwamba mtu asije akafungua kiurahisi, maybe pale pale tusingefanya kitu chochote, bali tungerudi tena nje. Lakini store tulipofungua na tukakuta kwamba store ndani kuna kila kitu kilichosheheni. Yaani mule tumekuta mabaskeli, tumekuta maviti, tumekuta mabati mapya, tumekuta sijui yani kila aina, vitu vyote vya aina, yani vya ujenzi, matoroli, yani kila kitu, majembe haya. Kwa hiyo cha kwanza kwanza tulivyoangalia kutokana na jinsi tulivyotembea na umbali mkubwa na miguu ilikuwa imechoka, dogo akanielezea, bwana Steven Seagal, hapa cha kwanza kwanza tuchukue njenje, mwenyewe aliponiambia njenje ya baskeli ndio inaitwa njenje.
baskeli.
Kwa hiyo baskeli kwa kweli tulichukua baskeli, lakini vile vile pale kulikuwa na vitu vitu nje kama vile mabegi, viatu, nini. Yaani vile vitu vyote tuliangalia kwamba tukiamka asubuhi tunapata hela, na tukishapata hela ina maana matumizi yataendelea katika utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo dogo yeye alichofanya ni kitu kimoja. Sasa mabegi yalikuwa mengi sana kiasi kwamba dogo alikuwa hataki mabegi tuliacha hata moja. Kwa hiyo mabegi yote mabegi mapya yalikuwa kama mabegi kama 16 hivi.
Mabegi mapya.
Lakini wakati huo huo mabegi 16 na viatu ambavyo wenyewe wenye nyumba walikuwa wameviacha yani. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabegi tulichapaki nani viatu, lakini vile vile sasa wakati wa kutoka sasa yeye dogo alitangulia nje. Kwa hiyo kama katangulia nje, yeye alitegemea kwamba Steven Seagal kwa sababu niko Skangaga, yani nitabeba zile baskeli na kumpatia yeye. Lakini vile vile mimi wakati huo nilikuwa naogopa. Nilikuwa nasema kwamba mimi hapa dogo huyu keshatumia akili nyingi, keshaniingiza kwenye shimo ambalo linawaka moto au lina petroli bado kutia kiberiti tu. Kwa hiyo dogo yeye akawa nje. Alipokuwa nje, yani na maana yeye alikuwa nje kwa ajili ya kupokea baskeli, umeona? Hasa mimi kweli ikabidi na mimi sasa nimeona nimeshaingizwa humu ndani na mimi nipo humu ndani na inabidi nifanye kazi sasa, kutokana nikitoka hivi hivi tena itakuwa tena mambo ya kuzurura zurura, mara ameenda huku mara ameenda huku. Kwa hiyo nikachukua basikeli ya kwanza nikampatia dogo. Nilipompatia dogo, dogo akaipokea akaiweka chini. Nikachukua tena ya pili nikampa tena dogo. Nilipompa dogo basikeli ya pili kweli nikaanza kumtupia yale mabegi. Sasa katika kumtupia yale mabegi, unajua tayari tumeshatoka nje, lakini tukawa yani mule ndani sasa, angalia akili ya kiteja. Mule ndani tukawa hatuogopi, lakini pale nje sasa tukawa ndo tunaanza kuogopa sasa kwamba hapa kitakachotokea labda kitu chochote kitakachotokea Labda tutapata madhara makubwa. Kwa hiyo dogo fasta fasta yeye aliamua kuondoka na baskeli na alichukua mabegi kadhaa na mimi nikachukua mabegi kadhaa, lakini pale pale nje, ina maana mabegi yalituzidi, maana yalikuwa mengi. Kwa hiyo mabegi mengine tukaacha nje, lakini sasa wakati wa kurudi sasa tumerudi, lakini katika maeneo ambayo tulikuwa tunaenda kuvuka mto tena vile vile ilikuwa maeneo vile vile ni ugumu, lakini ugumu wake ni kwamba tulikuwa tunafikiria kwamba mali tumeshapata, ila bado kuvuka mto. Kwa hiyo wakati wa kuvuka mto ule, mto vile vile ukopo, unajua ukibeba begi ni tofauti na ukiwa wewe mwenyewe kwa mwenyewe. Maji kwa sababu alikuwa anavuta sana. Kwa hiyo yale mabegi tulikuwa tunabeba, maji yalikuwa yakija na push yale mabegi. Kwa hiyo na baskeli ile uzito tulikuwa tunayumba kuliko mara ya kwanza tulipopita sisi kama sisi. Kwa hiyo kulikuwa na kidogo ugumu fulani, lakini tulikuwa tumejitahidi ili mradi, kwa sababu tulikuwa tunajua tukishavuka mto tu